Chukua mtoto yatima unakaa naye, lakini na mwenyewe unao watoto wako. Ukimvurugia yatima huyu, unawavurugia na watoto wako ukiondoka wewe. Sasa wewe huogopei ukiondoka watoto wako kupata tabu? Sasa mtendee haki huyu, hata na wewe ukiondoka na wako watatendewa haki. Lugha ya ufupi ya Kiswahili ni hivyo, mmefahamu eh? Mawasii ndo wameambiwa hivyo, yani tadhakkar ayuha alwasii, liweke akilini hili jambo, ewe unayedhamana ya malezi ya mtoto. Dhurriyataka dhiaf, watoto wako mwenyewe bado ni dhaifu unao, na pengine bado utakuwa unazaa tu, baada ya mwaka miaka miwili kaja mwingine. Usijione mimi niko mzima leo ukasema nipo nipo bado, kama Nyerere alivyosema, na uhakika rais wa awamu ya tano nitamuona. Rais wa awamu ya tano si Mheshimiwa Magufuli? Kamuona huyo watatu ndo aloondokea hapo, rais wa tatu. Kwa hiyo usijipe moyo kwamba mimi kwa afya yangu na kwa mali nilizonazo nipo nipo bado. Hapana, usiweke matumaini kama hayo. Wewe unao watoto na huna dhamana ya muda gani utaendelea kuwepo. Sasa huyu yatima yuko chini ya mikono yako, mtunze vizuri, kama ambavyo hutaki watoto wako waje wapate mashaka, na wewe ujitahidi huyu usimpatishe mashaka, mtunze vizuri. Nazalat fil awsiya, aya hii ilishuka kuambia mawasii wenye dhamana ya kuwalea watoto mayatima. Tadhakkar ayuha alwasi, kumbuka ewe wasi, guardian. Dhurriyataka dhiaf, watoto wako ambao ni madhaifu, min baadika, baada ya kufa kwako watakuwaje? Wa kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwa vipi? Waamilil yatama, kama utakumbuka kuhusu watoto wako ukiondoka wewe, basi watunze mayatima, amiliana na mayatima, alladhina fi hajrika, ambao wako katika dhamana yako. Ukumbuke na mimi ni mtu ninaweza nikaondoka na nina watoto. Sitaki watoto wangu baada ya kuondoka mimi waje wapate mashaka ya maisha. Kwa hiyo kama na wewe yupo mtoto yatima mbele yako unamlea, mlee vizuri kama ambavyo utataka watoto wako na wewe ukifa waje walelewe vizuri. Kwa hiyo amilil yatama alladhina fi hajrika, watunze mayatima walio chini ya uangalizi wako, bimithli ma turidu an yuamala bihi abnauka, kwa kiwango kile kile ambacho wewe utapenda watoto wako waje wafanyiwe, baada fakdika, baada ya kuondoka kwako. Watunze watoto yatima wa mwenzio kama ambavyo utataka na yatima wako wewe ukiondoka waje wafanyiwe. Ndio maana yake, imefahamika nadhani. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, hawa wenye akili ya kukumbukia watoto wao watakapoondoka wao wanapaswa wawe na mambo mawili ya msingi. Falyattaqullaha, waishi maisha ya kumcha Mungu, waogope kumkosea Allah. Waliyaqulu qawlan sadida, na kwenye maisha ya kawaida waseme maneno mazuri yenye faida. Midomo yao waitumie vizuri na matendo yao yawe mema yanayoridhisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawe na matendo mazuri na maneno mazuri. Falyattaqullaha fi amri lyatama, wanapaswa wamche Allah katika kuwashughulikia mayatima wanaogopea watoto wao. Falyattaqullaha, wanapaswa wamche Allah fi amri lyatama, kwenye suala la kuwashughulikia kuwalea watoto mayatima. Wamche Mungu, wasiwanyanyase, wasiwadhulumu. Waliyaqulu lahum, na wakiongea nao waongee nao, ma yaqulunahu liauladihim, yale maneno mazuri matamu wanayowasemeshea watoto wao.
Huyu yatima kaja yuko kwako, anachanganyika na watoto wako. Ukitoka kwenda kutafuta maisha, ukirudi watoto wanakukimbilia, baba, zawadi yangu, zawadi yangu. Na huyu naye hujichangamsha akajichanganya na kundi. Usimbague, usimdhalilishe. Kaja na yeye, baba, baba, muite o mwanangu. Mtreat kama unavyowatreat watoto wako. Inafahamika hivyo eh? Ndo unamlea. Kwa hiyo umlee kama unavyolea wa kwako, na huyu umlee, atakuja kuwa mtu mzima huko baadaye, pengine atakuwa mheshimiwa, hujui. Na pengine huyu ndo anaweza kuja kuwa karibu kwa msaada kwako kuliko hao wako mwenyewe. Atakaye kufaa baadaye humjui. Kwa hiyo usimtenge. Ukimtenga ndo unamtengenezea roho mbaya mapema. Atakuwa nayo hiyo hata akiwa mtu mzima hana imani na wewe. Kwa hiyo kaa naye vizuri, amiliana naye vizuri kama unavyoamiliana na watoto wako na kama unavyokaa na watoto wako. Falyattaqullaha fi amri alyatama, wale wenye akili wa kuogopea watoto wao wamche Allah kuhusu masala ya mayatima. Waliyaqulu lahum, na waseme nao watoto mayatima, ma yaqulunahu liauladihim, yale maneno ambayo huwa wanasema na watoto wao. Min ibarati al-atfi walhanani, mtu akiongea na mwanawe husema maneno ibara, yani sentensi za upole, ukarimu, ukaribu na mapenzi. Yani mwanao unamwita baba sometimes au mama, ndio eh? Ndio baba, unasemaje? Ndo kauli nzuri mtu anazosema na mtoto. Yeye ukiondoka atakwambia, anakuagizia zawadi, na yeye akiondoka, baba leo naenda kwa halo, anambia niletee zawadi eh? Yani kindly unasema hivyo na mwanao, basi na yatima uwe unamtreat vivyo hivyo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaakuluna amwala alyatama dhulman, wanakula mali ya mayatima kwa kuwadhulumu, wanakula mali ya dhulma ambayo ni haki ya mayatima. Innal ladhina yaakulunaha, hakika ya wale wanaokula mali ya yatima. Uifanye kama chakula ukaiweka sahanini ukala, yani unaitumia vibaya kwa maslahi yako binafsi, na huna lengo lile lililozungumzwa huku juu la kwamba umtunzie chake akikuwa umkabidhi. Una nia ya kwamba nitakiharibu atakapokuwa hapana kitu hapa. Kwa hiyo utahesabika umekula mali ya yatima. Kama vile innal ladhina yakuluna riba, riba si chakula kinacholiwa, lakini unafanya miamala ya riba alafu thamani unayoipata unatumia kwa maslahi na haja zako, ndo kula riba. Kwa hiyo nakula mali ya yatima ni kuitumia wewe kwa manufaa yako binafsi, alafu yeye akakosa, umemdhulumu. Sasa mwenye kumdhulumu yatima mali yake biduni haqin, pasi na kustahiki kumdhulumu au kutumia mali yake, innama yakuluna fi butunihim nara, watu kama hao wanaojinufaisha kwa mali ya mayatima wanakula moto ndani ya matumbo yao, yani wanachukua moto wakala wakautia tumboni, japo kiuhalisia hali moto, na mwenyewe anafurahi tu katika anavyokula, lakini Allah anazungumza kwamba aelewe anakula moto. Mwenye kujinufaisha kwa mali ya yatima anakula moto. Wewe chukua, nunua vizuri, pika nyumbani ule, nia yako asikute kitu huyu mtoto, wewe unamdhulumu, unakula mali yake, na hicho unachokula inakuwa wewe unakula moto. Yani ma yakuluna fil haqiqa, wanakula chakula duniani, lakini chakula wanachokula kinachotokana na mali ya yatima, ma yakuluna fil haqiqa, kwa uhakika watu hawa hawali. Ma yakuluna, hawali, fil haqiqa, kwa uhakika hawali, illa naran, isipokuwa hicho wanachokula ni moto.
Tataajaju fi butunihim yauma alqiyama, utakuja kuripuka matumboni mwao moto huo siku ya Kiyama, sio leo. Leo utakuwa uko vizuri tu, umenenepa, mashavu yanang'ara, shavu dodo kwa mali ya yatima, alafu ukitupia na zile pamba zako za nguvu, uko vizuri. Lakini siku ya Kiyama ndo utakuja kuona hatari yake, mali uliyoidhulumu ya mtoto yatima. Innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika wanakula moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna saira, na huko siku ya Kiyama baada ya hukumu watakuja kuingizwa motoni. Yani sayadkhuluna naran, wataingia motoni. Hailatan, moto wa kutisha. Mustairatan, uliowashwa ukakolezwa ukakolea kabisa. Wa hiya naru sair, na moto huo unaitwa sair jina lake. Yaslauna saira, wataingia kwenye moto unaoitwa sair. Tumeambiwa laha sab'atu abwabin, moto una main gates saba, milango mikuu saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kila mlango kuna watu maalum wanaostahiki kupitia mlango huo. Watu wenye makosa fulani hawa wapitisheni geti namba fulani, ndo wanapitia huko. Sasa moto ni moto tu, lakini una majina tofauti. Kuna sakar, sair, jahim, ladha na majina kama hayo. Ni kwa sababu ingawaje wote ni moto, lakini uko sehemu tofauti kwa ajili ya watu tofauti. Wakoseaji wanatofautiana, makosa yao ni tofauti na adhabu zao zitakuwa tofauti pia.